Asubuhi ya leo nataka kufundisha kitu kinachoitwa prayer and petitions. Prayer and petitions, ambao sijui niileteje kwa Kiswahili, lakini maelezo nitakayotoa yatakupa uandikeje au usimameje kwa Kiswahili. Prayer and petitions. Hii tunaipata sana kwenye maandiko mengi tu kwenye Biblia, ambapo mara nyingi utakuta Biblia inasema prayer and supplication sometimes, au prayer and petitions. Kwa inatumika either supplication au petitions. Okay? So sema prayer and petitions. Sasa kwenye maombi, tunapokuwa tunafanya maombi, maombi sio kitu ambacho ni chepesi kama watu wanavyodhani. Na maombi yanahitaji sio tu nguvu, sio tu bidii, yanahitaji ufahamu. Andika statement. Maombi yanahitaji tu nguvu, bidii, kiu ya maombi. Wengine wanafanya maombi kwa sababu ya bidii, nguvu au kiu au uhitaji, isipokuwa maombi yanahitaji knowledge, yanahitaji ufahamu. Na leo nataka tuangalie baadhi ya mambo ambayo unatakiwa yafahamu kwenye maombi ambayo yanakupa uelewa uombeje. Kwenye maombi zingatia, lazima ujifunze kupeleka maombi yako yenye uzito. Ndio maana ukienda katika Isaya, maandiko yanasema leta hoja zenu zenye nguvu. So aina mojawapo ya maombi yenye nguvu yanaitwa petitions. Hii ni type ya maombi ambayo utaangalia so deep leo, ambayo inaleta uzito unapokuwa unapeleka maombi yako kwa Mungu. Narudia tena, maombi sio tu kwamba nina bidii ya kuomba. Maombi tu sio kwamba nina hamu ya kuomba. Maombi tu sio kwamba nina hitaji ambayo natakiwa niliombee. Maombi yanatakiwa yaambatane na ufahamu, uelewa. Lazima yaambatane na ufahamu. So mojawapo ya vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu unapoenda kwenye maombi ni kwamba maombi yangu lazima niyawekee uzito. Sio kwamba Mungu atakusikiliza kwa sababu ni Mungu wako, utajibiwa kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye pendo. No, wakati mwingine Mungu atakujibu kwa sababu ya hoja yenye nguvu. Vile vile tukirudi kwenye mahakama, inawezekana hakimu akakusikiliza vizuri tu, na jinsi sauti yako unavyoielezea inamconvince hakimu kusema huyu ni innocent. Jinsi unavolia, lakini hawezi kukupa haki kwa sababu ya ile sauti. Endapo yule ambaye anapambana na wewe ana vielezo vyote vya kisheria, hata kama yule hayuko sawa, lakini ameweza kuvitengeneza kisheria, anakushinda pamoja na sauti yako inaonyesha you are innocent. I don't know if I'm making myself clear. Am I clear? Mtu anaweza kuwa anajieleza, wote mkajua kabisa kusema huyu kweli hajaua. Huyu kweli hajaua. Lakini vielelezo vyote vya mtu ambaye anadhibitisha umeua, kavitengeneza vizuri, hata kama katumia ujanja, lakini vinadhibitika ni vizuri, unafungwa. Hata kama sauti yako. Mimi najua majaji watakuwa wakati mwingine wanafunga mtu anasema namfunga, lakini huyu hana kosa, lakini hana namna ya kumtoa. Mnaelewa ninachokitengeneza hapa? Hana namna ya kukuamua kisheria kwa sababu hakuna vielelezo, hakuna uzito. Na nina uhakika leo kuna watu wengi wanafungwa kwa sababu ya kukosa nini? Uzito wa ushahidi wao. Nina uhakika wapo wengi. Na nina uhakika kuna watu wengi wanashinda kesi kwa sababu ya uzito wa vielelezo, na unakuta hana uwezo wa kushinda hiyo kesi, na alikuwa hataki kushinda hiyo kesi. Na ndio maana inabaki kwenye Biblia inasema Mungu ndo mhukumu wa haki. Lakini vile vile nataka muelewe, hata Mungu sometimes anataka uende na hoja ya nguvu. Niweke andiko katika Isaya. Yasema leteni hoja zenu zenye nini? Zenye nguvu. Muulize mwenzako kabla sijaendelea, una hoja ya nguvu kwa hilo unalomwambia Mungu? No, ongea kwa sauti. Una hoja yoyote yenye uzito kwa hilo unalomwambia Mungu? Hebu tusome andiko kwanza katika kitabu kile cha Isaya 41, anza mstari wa 20. Ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja, ya kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeumba. 21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. 22. Wayatangaze na kutujulisha yatakayokuwa, watuonyeshe mambo ya zamani Ni mambo gani tupate kuyatia moyoni, tukajue mwisho wake, au wamdhihirishie yatakayotokea baadaye. Lakini hayo yote matokeo yatakayotokea baadaye, matokeo yatakayotangazwa, tukauona mwisho mwema, Biblia inasema itatokana hoja zenu zenye nini? Zenye nguvu. So kama unataka mwisho mwema wa jambo lako, mwisho mwema wa hilo jambo unalolitaka, mwisho mwema wa hayo mahitaji ulionayo, yatangazwe mpaka misho ya dunia. Kuna pointi pale usiruke, Biblia inasema lazima ulete hoja zenye nguvu kwanza hapa. Kila mtu nikimuuliza hapa angetamani mambo yatokee makubwa, watu wamjue, watangaze ya kwamba wewe ni fulani, dunia nzima ijue, ikiwezekana familia yako ijue, jamii ijue, mwisho wako ukao mwema, ukatangazwa ukuu. Biblia inasema leta kwanza hoja. Ulio mstari 21. Tusome wote. Mungu hataki tu uende na maneno simple simple. Oh Mungu, nimekuja leo, ninaomba unisaidie, nahitaji jambo hili. No, no, no. Viambatanisho viko wapi? Documents za muhimu ziko wapi? Mungu naye anahitaji viambatanisho kwa sababu Mungu sometimes huwa anasimama kama judge. Hata kupa tu haki kwa sababu ni mwanae. Labda nitoe mfano mwingine muelewe. Maybe amepelekwa mtu ambaye ni ndugu yake na judge au hakimu. Hivyo nafikiri atatoa namna ya kumtoa kuepesha vifungo. Namna pekee ya kumsaidia hata kama ni binamu yake ni kumpa nini? Hoja. Kama atataka kumsaidia pembeni atakwambia anampa hoja, zile hoja ndo zimuokoe mtu, sio kupindisha. So Mungu hawezi kupindisha sheria yake kwa sababu wewe ni mwanae. Na kuna watu ambao unasikia mimi wanaombaga maombi ya ajabu ajabu. Haya ni maombi ya kitoto, maombi ya kindergarten. Ambapo unasikia hivi Mungu anatesekaje wakati mimi ni mwanao? Unajua kusikia watu wanaongea hivi? Listen, unaweza kuteseka na ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yako na anakuangalia hivi. Mungu anataka tukue, tufikie eneo. Naongea na watu hapa. Mungu anataka tufikie eneo, tuende na hoja. Sasa maombi yenye kubeba hoja yanaitwaga petitions prayer. Andika prayer and petitions. Sema tena, prayer and petitions. So haya ni maombi ambayo tutayaangalia kwa kina, ambayo yanakuwa na hoja, na zile hoja zinakuletea uzito na wepesi sasa baadaye wa kujibiwa. Pigia Yesu makofi mpaka hapo. Aya, so makofi. Pigia Yesu makofi mpaka hapo. Kabla tujakupa maandiko, hebu tuangalie neno petition lenyewe. Nilikuwa najaribu kuangalia tafsiri yake hapa ambayo ni nzuri. Zipo tafsiri nyingi, lakini hii itatusaidia, inaendana na kile ninachotaka kufundisha. Now, petition katika tafsiri moja hapa anasema is a formal written request. Is a formal written request, typically one signed by many people. Usisahau neno many people, na nitakwambia why nimechukua hii tafsiri. Petition is a formal written request, typically one signed by many people, appealing to an authority in a respect of particular case. Narudia. A petition is a formal written request, typically one signed by many people, appealing to authority in a respect of a particular case. Now, sasa kama anasema petition inaandikwa, kwanza lazima ujue inaandikwa. Lazima ujue inaandikwa mpaka hapo. Na ndio maana jana niliwaambia andikeni afu mje nitawaelekeza asubuhi. Nilikuwa na lengo hili hapa. So yale yote mlioandika andika. Kwa hiyo nikikuelekeza leo utaandika vizuri zaidi, kwa sababu nataka mjifunze kuandika prayer kwa mtindo wa petition. Yale mengine mnaandikaga mengi sio petitions. No. Unakuta mtu anaandika namba 1, namba 2, hizo sio petitions. Leo nitakwambia jinsi ya kuandika prayer kwa mtindo wa petitions. Hata unapopeleka kwa Mungu, malaika wote wanasema no, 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 atendee huyo jamaa. Upande huu bado jamani. So namba 1 kwenye tafsiri niliyotoa ni kwamba kwenye petition lazima iwe written, iandikwe na inaandikwa vizuri. Na sio tu kwamba inaandikwa vizuri, Biblia inasema inakuwa pia na support ya wengi. Ndio maana nikawa naulizeni wanasheria, je, kama jambo langu lina hoja kubwa na nikagundua kuna mtu anaweza kuniongezea uzito, anaruhusiwa kuletwa? Akasema ndio. Nikasema wow, nilikuwa natafuta iendane na hapa. So kwenye petition tunapata kitu kingine. Nimesema namba 1 inakuwa imeandikwa, lakini namba 2 inakuwa na uzito wa watu wengine. Haihusu mtu mmoja, inakuwa na uzito wa watu wengine ambao kwenye kisheria tunawaita mashahidi. Lakini sio tu hiyo, inakuwa na uzito wa viambatanisho vingine ambavyo vinaonyesha ninatakiwa nipewe haki kwa sababu hii. So haya ni maombi ambayo umeomba, mwandike statement, umeomba ujibiwi, umeomba ujibiwi. Sasa unaamua ku switch kutoka kwenye maombi ya kawaida unaenda kwenye petition. Unakaa chini, unaambia, unaanza kuangalia, nimekuwa nikiomba muda mrefu juu ya jambo hili. Hasa maombi ya kukurupuka, unachukua karatasi na unakaa, unaanza mwenyewe kureview maombi yako uliyokuwa ukiomba miaka yote. Unaanza kupitia maombi uliyoomba miezi yote, mbona ile jambo haliende? Unaanza kuchambua maandiko ambayo ndo sheria mama ya kwetu, alafu unaanza kutafuta supporting scriptures kwamba jambo hili ambalo nimeliomba maandiko yananisupport vipi. Lakini hauishii hapo, unaenda kutafuta ndugu yako, rafiki yako, mtumishi wako au mtu mwingine wa kusimama na wewe kwenye petition, mna saini pamoja. Aya bakata. So mnaposimama pamoja mnaongeza uzito wa ile jambo. Petition ya usimami mwenyewe katika haki ambayo unaitaka kimahakama, huwezi kusimama mwenyewe. Utamhitaji wakili, utamhitaji shahidi, utahitaji viambata vya dokumenta vingine vinavyoongezeka pale. So hii ndio inaitwa petition. Petition sio kusema naandika namba 1 marriage kama mnavyoandikaga, namba 2 breakthrough, namba 3 unaweka dash dash, unataka sisi nikujazie. I don't, zile sio petitions. Petition unakaa chini unaanza kuangalia hili jambo nalihitaji, lakini naona kama linachelewa kujibiwa. Hili jambo nalihitaji, lakini naona kama sijapewa haki yangu. Hili jambo nalihitaji, lakini kama sijatendewa inavyopaswa. Hili jambo nalihitaji, lakini nina convincing scriptures ambazo zinaniconvince kwamba hili jambo ni langu. Ninakuwa convinced kwamba nahitaji hili jambo lifanyike kwangu. Kwa unaanza kuorodhesha kwenye kuandika kwako na maandiko unaweka. Hii ndio petitions mnazotakiwa mnaandika. Lakini vitu vingine ambavyo tuandike sio petition. Tell your neighbor prayer and petitions. Muulize mwenzako, huwa unaandikaga hivi. Namba 1 school fees. Namba 2 Abdul ananitesa. Namba 4 spiritual growth. Petitions, narudia kabla sijakupa maandiko. Wangapi wanaanza kunipata ninachotaka kusema hapa? Wanasheria wananielewa vizuri sana, watu wanasheria, maadvu wananielewa vizuri sana ninachokimaanisha hapa. Ni kwamba unakaa chini unaandika, lakini kabla ya kuandika unaanza kureview ulikotoka, wapi ambako maybe katika kuomba kuna kitu gani sijaambatanisha, maybe katika kuomba kuna kitu gani sijaweka, maybe katika kusema kuna kitu gani sijakisema. Unakaa afu unaandika kila kitu, alafu una present kwa Mungu ukiwa kuna hoja ya nguvu mle ndani. Nasema Mungu, nimekuwa nikiomba marriage, lakini I think kuna kitu ambacho nilikuwa sijafanya right. Kuna kitu ambacho nilikuwa sijasema kwako. Kuna kitu ambacho nilikuwa sijaambatanisha. Unakiambatanisha kile kitu kinamconvince Mungu kukupa ile marriage. Usiombe tu simple marriage, Mungu tenda. No, hebu tuone maandiko afu tutanielewa zaidi. Nyanyua mkono sema hallelujah. Ukienda kwenye kitabu kile cha Wafilipi 4:6-7. Maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Now before sijakupa tafsiri nzuri ya Kiingereza, lakini Biblia inasemaje mwanzoni pale? Msifanyeje? Sema tena. Good. Now huyu ni mtu ambaye ameshasumbuka. Petitions nataka kufundisha leo, siongei kwa kila mtu, naongea na mtu ambaye ameshachoka. Oh, upande huu ngoja nijaribu kutafuta watu hapa. Neno kuchoka maana yake sio kukata tamaa. Sizungumzi kuchoka kwa bahati ya kukata tamaa. Kuchoka kwa maana yake hili jambo unataka liwe mwisho. Yaani umesema enough is enough. Kama na mtu kama huyo, nione mikono yako miwili juu. Sema nimechoka masumbuko. Sema nimechoka masumbuko. Kama umechoka masumbuko, na unatakiwa uchukue type ya prayer inaitwa petitions. Na unipe ina hivi uangalie pale. Na do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and not only prayer. Swahili, kwenye Kiswahili utaiona hiyo hapo. So tu Biblia inasema msijisumbue bali kwa kila kitu kuomba. No. Prayer and petition. Tusome wote. Do not be anxious of anything, about anything. 1 2 3. But with thanksgiving present your request to God. Maana ukishasikia neno petitions hapa ina include uandike, weka hoja, weka maandiko, kwa sababu hii na hii Baba, na mimi nastahili hili na hili.
Kwa sababu hii na hii, Mungu anatakiwa uniondolee hili kongwa. Kwa sababu hii na hii, niondolee ugonjwa. Kwa sababu hii na hii, niondolee. Unaweka document zako vizuri, unaweka ushahidi, unaweka uzito. Pia sema ukiandika maombi ya namna hiyo, present to God now. It's not only prayer. Tell your neighbor, prayer and petition. So petition inaandikwa na petition lazima ina uzito. Tafsiri ya nyingine ya neno petition ni appeal. Andika rufaa. So petition haiji kwa mtu ambaye anaenda kuomba kitu for the first time. That's not petition. Petition inakuja unapokuwa umesumbuka vya kutosha. Petition inakuja unapokuwa hujajibiwa mwanzo. Petition inakuja unapoona muda unaenda na ujibiwi. Ndio inakuja petition. Maana yake umereview, umekaa chini umesema no, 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 no. Hapa kuna kitu lazima kifanyike. Hapa ndipo tumepata lugha wanasheria wanatueleza hapa, inaitwa mapitio. Umepitia kesi yako, umepitia issue yako. Mbona ugonjwa every day? Mbona mtu aliombewa yule akapona, mimi siponi? Mchungaji yule yule, upako ule ule, siku ile ile akapona HIV. Mimi sijapona HIV. Review maisha yako, angalia upya, afu andika. Na kwenye hili Roho Mtakatifu atakuwa shahidi, ataanza kukuelekeza because of this ndio maana hujapona. Kwa sababu ya hili unayaandika yote afu na present kwa Bwana. Baba, ninajua ni kwa sababu labda hii, labda ni kwa sababu ya uovu huu, labda ni kwa sababu ya uzembe huu. Unayaandika afu na present, alafu unamwambia Mungu, kuanzia sasa nataka iwe hivi. Kuanzia sasa nitafanya hivi. Lakini katika petition usisahau kitu kimoja. Katika tafsiri ya petition hiyo kupa ina involve sometimes watu wengine. Sasa hapa ndipo nataka tufanye kitu asubuhi ya leo. Mambo yako unayopitia, nataka uchukue watu wawili au watatu pale uliokaa nao, mnaenda kuomba pamoja. Maana yake kwa lugha ya kimahakama hao ni nini? Mashahidi. Hivi unaonaje huyu hapa na huyu hapa? Haya mambo mfanyagi, mnafanyaga tu umbea, ndio tatizo lenu. Nataka watu wanne, 1 2 3 4. Come here. Shikana mikono. Hoya, unapitia nini? Napitia hii. Oh, hoya, hili swala natakiwa tufanye hivi. Huyu anatoa andiko, huyu anafanya hivi. Alafu karatasi imeandikwa. Imagine karatasi imeandikwa, alafu anaombewa mtu mmoja. Wote hawa wanalalamika jambo moja kwa Mungu. Huyu mtu imepaswa atendewe. Na nitakuonyesha mfano baadaye. Kuna watu walifanya petition kwa Yesu. Kuna mtu mmoja alienda kwa Yesu akaomba Yesu amponye mwanae, Yesu akakataa. Biblia inasema Yesu alipokataa wakatoka wazee wenye petitions. Wakatoka wazee, Biblia inasema wazee wa Israeli ambao wanaitwa Sanhedrin. Wakatoka wale wazee wakaenda kwa Yesu wakaandamana. Na ulikuwa ukiona hao wazee katika Israeli uruhusiwi kutowasikiliza. Kwa sababu wale ni kama ndo court of appeal. So alipoona wale wazee Yesu akasimama akasema kuna nini mpaka wazee wote wamenifuata? Wakamwambia Yesu, imekupasa, sio ombi tena. Imekupasa. Kwenye petition huwa kuna must. It must be done. Maandiko yanasema wakamwendea Yesu akamwambia imekupasa umfanyie jambo jema kwa sababu analipenda taifa letu na ametujengea hekalu. Yale walioongeza ndio inaitwa petition, wana ushahidi walioongeza pale. Naongea mwenyewe hapo. So hawa, huyu ana jambo, wanataka kumwombea huyu, wanataka kumwombea huyu. Ana jambo, kawashirikisha hawa. Hawa wanaenda kama baraza na wana ushahidi, wanasema imepaswa Mungu mfanyie jambo hili, tunamfahamu mtu huyu, mtu huyu anafanya kazi pamoja na sisi, mtu huyu ni mwaminifu kanisani. Wanaanza kupeleka hoja kwa Mungu, wanamjua. Hii inaitwa petition. Naongea mwenyewe hapa. Inua mikono miwili juu, sema, e Baba, leo nitasimama na mwenzangu. Leo nitasimama na mwenzangu. Nitaleta hoja zangu. Baba, nisikilize leo. Sema kwa nguvu, amen. So petition iko hivyo. Petition hivi sio maombi mepesi. Ni maombi ambayo huyu muumini amekaa, wanajiuliza watu wawili, kwa nini huyu mtu apate jambo hili? Wanakujua fika, wanajua uwezo wako, wanajua umuhimu wako kanisani, wanashukuana wawili watatu, wanaanza kuomba. Mngekuwa mnaishi hivi na kuacha ujinga ujinga mnaofanyaga huko. Sema petitions. So petition ni nini? Ni maombi ambayo yenye nini? Hoja. Ambayo sometimes haufanyi mwenyewe, unafanya nini? Either unafanya review, unakuwa na supporting scriptures, au unafanya review unakuwa na support ya watu wenzako. Tafutia andiko ambalo anasema wakamfuata Yesu Kristo yule mtu Jairo akamwambia mponye mwanangu. Maandiko yanasema Yesu akanyamaza. Baadaye wakamfuata wazee wakasema imekupasa umfanyie jambo huyu. Imepasa umfanyie jambo juu kwa sababu analipenda taifa letu na ametujengea nini? Hekalu. Inua mikono miwili mpaka hapo. Sema Baba, katika jina la Yesu, imepasa unitendee jambo hili. Kuna mambo ya muhimu ninayo ambayo yananipa support.
Kwa nini nakuomba jambo hili? Kuna mambo ambayo ninayo ambayo yananipa ushahidi kwa nini nataka kuwa tajiri. Kuna mambo ninayo yanayonipa ushahidi kwa nini nahitaji kuelimika, kwa nini nahitaji elimu, kwa nini nahitaji ya maarifa, kwa nini nahitaji upako, kwa nini nahitaji nguvu. Kuna mambo ya muhimu ninayo na leo nitayaandika, nitawasilisha mbele za uso wako. Mungu, nimechoka kwa kutokujibiwa muda mrefu. Mungu nisikie. Pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray. Anza kuomba kwamba Mungu, leo nakuja kwako nikiwa na hoja zenye nguvu. In Jesus name. Luka 7, kuanzia mstari wa kwanza itaka vizuri. Angalia. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum. Aliingia wapi? Kapernaum. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi. Na mtumwa wake akida mmoja, neno hawezi nishafundishaga maana yake nini? Mgonjwa. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa mgonjwa, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Huyo akida ni kiongozi wa jamii. Au ni kiongozi wa vikosi fulani, au kwenye ngazi za uongozi. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aha, mstari wa 3. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. You see, we need such people ambao unaweza kusema nikitaka jambo langu, hebu niende kwa watu fulani wakanisaidie kuwakilisha. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi, alituma wazee wa Wayahudi waende kwake kumuomba aje amponye mwanae. Maana yake nini? Wale wazee ndo wakamuomba Yesu. Kitendo cha Yesu kuona wale wazee, Yesu lazima asikilize. Aha. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu. Baadhi ya verse inasema imempasa. Amestahili huyu umtendee neno hili. Amestahili, maana yake utake usitake. Hii ndio inaitwa petitions. Una support ya wengine. Wanaitwa mashahidi wa kusimama na wewe. Imagine tungeishi kanisani hivi ambapo una jambo kuna watu sita wanasimama na wewe. So unaweza kusema hebu siku hizi mbona zai, mbona ameolewa ni mwaka wa 4, mbona ni mwaka wa 5. What nonsense is this? Hii ndio inaharibu kanisa. Huu umbea na mdomo wako uliochongoka kama koboko. Ungekuwa una uwezo kukaa na watu wanne, wanawake sita, mkakaa na yule mtu mwanamke, mkaongea naye, what's the problem, na mkaomba. Nasema kaenda wale waziangalia. Na walipofika kwa Yesu walimsihi sana akisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Aha. Maana analipenda taifa letu, naye ametujengea sinagogi. Nini kinachoongezwa pale? Wana kitu cha kumwambia Yesu. Hivi huwa mjui waumini hapo, kuna waumini wengine wanajitoa kanisani. Okay, wanaweza kuwa na weaknesses zingine, wanaweza kuwa na makosa mengine. Tusiangalie hayo, lakini tuangalie yale mema wanaotenda. Kuna waumini wanajitoa sana na you know, na mnaona anapitia jambo zito na you do nothing. Alikuwa anajifanya anatoa sana siku hizi aje kanisani. But do you know anapitia nini? I like these people. Haimaanishi kwamba huyu akida alikuwa hana makosa. Tena unaweza kukuta alikuwa huyu anafanya vitu, anadhulumu mali za watu. But hawakwenda na hizo kwa Yesu. Walienda na hii anachofanya kizuri kwenye jamii. Wakasema huyu mtu ametujengea hekalu, analipenda taifa letu. Na huyu mtu hakuwa ni Mwisraeli, alikuwa ni Mrumi. Hakuwa mtu wa taifa hilo. Wakasema no, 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 no. Inawezekana Yesu unaona kama huyu mtu hafai, ni mtu wa mataifa, ni mtu asiyefaa, ni an outcast, hafai kutendewa jema. Yesu ni mtu wa mataifa, lakini pamoja na kwamba ni mtu wa mataifa, alivyoishi kwenye nchi yetu, analipenda taifa letu na ametujengea hekalu. Yesu aliposikia amejenga hekalu, ukiendelea pale mbele, akaenda kamponya akida wake. Oh, naongea na mtu hapa. So petition nini? Leo nimekuja kufundisha maombi ambayo umeomba wakati mwingine maybe unaomba mwenyewe. Prayer and petition. Kwa hiyo lazima muandike, lakini muwe na viambatanisho. Viambatanisho vipo vya aina mbili. Viambatanisho vipo ambavyo vinahusu yale uliyofanya, au viambatanisho vinahusu watu wanaojua uliyofanya. Au nikiongeza ya tatu, maandiko yanaendana na yale unayofanya. Unastahili kwa sababu gani? Kwa nini mtu anastahili? Tunaona mabinti wanakaa miaka 20 inaenda 30, 35, 39, 40 haolewi. Tunaanza kumsema, mnaanza kumsengenya. Why unamsengenya? Lakini unatakiwa useme huyu anastahili, amekaa kanisani kwetu kwa uaminifu, pamoja na miaka yote haja backslide, pamoja na miaka yote hajamwacha Yesu. Yesu anastahili kwa sababu hii, anastahili kwa sababu hii, anastahili kwa sababu hii. Wengine ambao hawaolewi kanisani ni viongozi wazuri, wanaongoza makundi. Kwa nini msichukue hizo mkazipeleke kama petitions? Sasa huyu naye sio ana shida gani? Anakataa wanaume sana. Hata yule alikuja juzi Hata unajua kwa umri wake anaolewa yoyote, wewe uliolewa na yoyote. Unajua I hate umbea kanisani. I hate watu wanaanza kusemana kanisani instead of love. Nataka niwashauri, mnapokuwa na mshirika, mnapokuwa na nini? Na muumini kanisani, angalia at least yale anayofanya kwa Mungu. Yachukueni. Huyo naye alifanya nini? Mbona kesi yake haishi? Kuna kitu. Ile nyumba itakuwa na kitu chini. Pumbavu kabisa wewe. Baada ya kuchukua vile vitu positive, kama kuna vitu si ukafukue. Wewe fukusi. Nenda ufukue kama umeviona vitu kwenye nyumba yake. Ile nyumba alichukua haina haki, afu itakuwa na vitu chini. Kwa nini kila siku ina kesi? Mungu hajatuita, Mungu ametuita kwenye petitions ambapo unachukua kitu. Wale wazee wakaenda, yule akida, mimi na hakika, kwa sababu akida wa kipindi hicho sometimes walikuwa na arrest watu, like sometimes walikuwa hawakupeleka mambo. Hawakupeleka mambo. Waliangalia mambo positive. Akasema no, no, no. Imepaswa mfanyie jambo hili. Imempasa. Kwa nini? Inafaa. Kwa nini? Wakataja analipenda taifa letu number 1, number 2, katujengee hekalu. Na Yesu anataka kusikia mambo. This is the church mimi nataka. Nataka nisikie watu wawili, wanne, watano, sita wamekusanyika kwa ajili ya mtu mmoja. Wanamwambia Mungu tu, huyu kijana tunamjua, huyu kijana tunamjua, kuna hili kalifanya, kuna hili kalifanya, kuna hili tunaomba umtendee kwa sababu hii. Sema prayer and petition. Muulize rafiki yako kama umekaa naye, lini ushakuniweka kikao tuombe jambo langu? Mwambie from now natafuta rafiki mwingine. Mwambie kabisa. Angalia mwenzako, mwambie prayer and petition. So rudisheni upendo kanisani. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kuomba pamoja na petitions, ambao kwa Kiswahili haijawekwa lakini hapo imewekwa. Rudisha andiko letu, rudisha andiko letu. Wafilipi NIV. Tusome wote, do not be anxious about anything. 1 2 3. Mimi napendaga hapo prayer and not only prayer. Na nishakwambia petitions, mnakaa chini mna review. Kwa nini huyu mtu anapitia swala hili? Mnatafuta vitu vya kumsupport mbele za Mungu. Vinaandikwa. Leteni hoja zenu zenye nini? Zenye nguvu. Si kwa neno lolote. Lakini kwa kusali na petitions, ambao kwa Kiswahili nadhani walikosa neno. Wakasema kwa kusali na kuomba. Walikosa neno la kuweka pale. Lakini hii ni petitions, maana yake ni hoja zinakusanywa zenye nguvu. Zinapelekwa mbele ya Mungu. Na ndio maana kuna muhimu tujuane. Kuna muhimu tusaidiane. Nowadays people, they are waiting for your downfall for them to talk negatively. Why are you waiting for somebody to fall? Kuna watu mmesoma nao sasa hivi ni mawaziri. Hatujai kuona umempost umempongeza kwa waziri. Ila siku kifo utapost. Nilikuwa naye pale Tabora Boys. Ha, siku zote kumbe huyu waziri ulikuwa naye Tabora Boys. Wivu. Hatutaki kuwalift watu. Ila tunataka tuwadidimize. Mwambie mwenzako leo nataka nikwambie mambo yangu. Na kwa sababu unazijua sifa zangu kanisani hapa, uniombee. Ndio petition. Na ndicho kicho kutuleta asubuhi ya leo. Na we are going to pray deeply. Tutaanza kuelezana. Bwana mimi ni hivi. Alafu natafuta hoja. Mwambie Mungu huyu mtu namuombea kwa sababu hii. Samuel wa kwanza 1:17. Samuel wa kwanza 1:17. Maandiko yanasema Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Unaona kwa Kiswahili hapo ilivyoandikwa? Inaonekana rahisi haja yako, eh? Now niweke NKJV. Then Eli answered said, go in peace, and the God of Israel grant your petition which you have asked for him. Now, hapa ni watu wawili, sio mmoja tena. Ni Hana alikuwa anatafuta mtoto Samuel pamoja na nani? Wameungana pamoja. Na sio tu kuungana, kitu gani wamekisimamia? Wamesimamia kitu ambacho Hana alisema hivi, kama mtoto huyu atapatikana, nitamtoa kuwa nani? Nabii. Wana kitu cha kusapoti yale maombi yao. Hii ndio inaitwa petition. Leteni hoja zenu zenye nguvu. Kwa Mungu aliposikia kwamba huyu akipata mtoto anakuwa nabii, alafu na amesimamiwa na mtu mwingine anaitwa Eli, wote pamoja, akasema now I'm ready to do it. Nisimame na wewe asubuhi ya leo. Nasema nisimame na wewe kwenye prayer. I want us to pray. Samuel hiyo 1:27 ni mwendelezo wa pale. Niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Hii dua inayozungumzwa hapa, iangalie katika NKJV. Angalia. For this child I prayed and the Lord has granted me my petition which I ask for him, of him, sorry. So petition ni nini? Ni simple, ni kwamba ni yale au ni maandishi yaliyoandikwa ambayo maandishi yana supporting document au yana supporting reasons, lakini yanasimamiwa sio na mtu mmoja, na mtu zaidi ya mmoja. Wangapi wameelewa asubuhi ya leo? Nyanyua mikono miwili juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Biblia inasema nisisumbuke kwa jambo lolote, bali kwa kila neno, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Lakini kule kusali, maandiko yanasema ni hoja zenye nguvu zilizoandikwa kwa utaratibu, zinazoonyesha ushahidi kwa nini nitendewe. Niko tayari kutendewa katika jina la Yesu. Now, kila mtu achukue karatasi. Yale yote mlioandika sahau. Nataka uandike upya. Now, quickly. Kila mtu kweli. Alafu andika jambo moja zito linalokutesa. Na utaliandikaje? I will tell you. Sio mawili, zito. Au linalokusumbua. Neno kusumbuka ni pamoja na ule uhitaji, yani ambao umelihitaji labda muda mrefu. Kuna jambo umelihitaji muda mrefu ambao kila ukilikumbuka inakusumbua moyoni. Right now. Andika jina lako, weka tarehe. Nataka leo uwe na kumbukumbu kwamba nilipeleka petition, tukaomba na mtumishi, Mungu amenijibu. Kama ambavyo Ana alisema, nalipeleka hoja yangu na Mungu akanijibu. Nataka na useme hivyo. Nataka iliyoandikwa katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza 27 itimie kwako, kwamba nalipeleka hoja yangu na Mungu akaijibu. Hoja ni lazima iambatane na nini? Na ushahidi, vielelezo. I will tell you how to write it. For example, umekuwa ukitaka sana uponyaji muda mrefu. Umekuwa ukitaka uponyaji muda mrefu, au umekuwa ukitaka Mungu akutendee jambo fulani la kiuchumi muda mrefu, au umekuwa ukitaka marriage kwa muda mrefu, lakini aina za maombi zote umefanya kila kitu. Nataka tutumie kitu kinaitwa petitions. Kwanza liandike lile jambo kwa ufupi. Kwa ufupi, andika, Mungu, nimekuwa nikiomba hili jambo kwa muda mrefu. Liandike, na nimekuwa sipati majibu. Leo nakuja kwako kwa namna nyingine. Andika mambo, lakini liandike hilo swala. Hii sio namba moja, ni maelezo. Ni maelezo ambayo unaweza kuyasoma hivi na mtu akaelewa. Na ndio maana nimesema uandike moja. Issue moja. Sasa ndio tunaenda ku present. Pia sema present your request. Present your request before God. Una present. Na kuna kitu kingine nimesahau kuambieni. Kwenye petitions, ukija kwenye tafsiri za kamusi ya Kiswahili inatoa neno ambalo halina vitu vingi sana ndani, lakini kwangu mimi ni kama kipengele, ni lalamiko. Lalamiko. So ndani ya maelezo yako be like unalalamika. Mungu, nimepitia hii hali, imenichosha, nimeumizwa kwa muda mrefu. Those are the things you must write now. Kutokana na hii hali nimepitia haya. Kutokana na hii hali nimepatwa na hili, nimekosa hili. Write them now. Petition kwa Kiswahili ukiangalia kwenye kamusi inaita neno lalamiko. Lalamiko si kwamba unamlaumu Mungu. Lalamiko ni kuonyesha unayopitia ndani. Baadhi ya maandiko yanasema kitabu kile cha Zaburi, Mungu asikize malalamiko yangu. Neno malalamiko sio blame. It's not a blame. Malalamiko ni kuonyesha how you feel. Hiyo ndo lalamiko. So ongea. Yaani hapo ni kama unaandika, take your time, take your time. Ndio maana nimesema hilo jambo ni moja. Chukua moja tu kama sample. Moja tu, take your time, write down. Take your time. Na ukishajua maombi, type ya maombi, kuna kipindi utaweza kuchukua daftari lako, you write. Yaani unaandika kama unamwandikia Mungu hivi. Ni kama kesi mahakamani ambavyo hakimu anatakiwa apokee kutoka kwa wakili wa mtu. Wakili huwa anaandika, mawakili sio wavivu. Wanasheria wanaandika. Andika shauri, andika, liweke point. Na ukiwa unasikia unavyojua kujieleza, this the way mnatakiwa kuwa mnaomba kwa kutumia petitions. Mungu, napitia hili jambo muda mrefu. Kama unakumbuka mwaka, nilipitia tangu mwaka huu. Mwingine hilo tatizo amezaliwa nalo. Mwambie kutokana na hili kuna hili na hili na hili na hili. Mungu, nimejitahidi kwa hivi na hivi na hivi, sijafanikiwa. Wengine nimetoa sadaka, wengine wamefanya. Tell God, hakuna mtu mwingine kumlalamikia. Usifike mahali ukawa frustrated mpaka ukaacha dini, ukafika mahali ukamwacha Mungu. No, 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 no. Write it today, we pray together. So nataka ujinyumbue now. Later nitakwambia ongeza nini. Lakini sasa hivi nataka ujinyumbue. Andika. Daudi ana explain deeply. Daudi alikuwa akipitia mambo, anasema maadui wanavyomcheka. Biblia inasema wamefanya mwili wangu kuwa kama kicheko.
Biblia inasema nguo yangu imegeuka kuwa gunia. Daudi anajielezea, unexplain vizuri. Write it down. Haya mambo ukiwa unafanya utakuwa uende kucomplain kwa watu, utakuwa uende kulalamika. Watu wengine wanao complain hawamjui Mungu, wengine hawana imani kama ya kwako, wanaambulia kukuangalia tu. Write it down. Na unamwandikia Mungu. Imagine hao unaandika, hauniandikii mimi, unamwandikia Mungu. Alafu baadaye tunaenda kwenye kipengele cha kuongeza vielelezo, vigezo, hoja. Sasa tunaenda sasa, wakati tunaandika ni spidi yako, tunaenda kwenye vielelezo vya maandiko. Mwambie Mungu, hili swala napaswa unitendee kwa sababu hii. So weka maandiko hapo sasa, na kama hujui maandiko muulize jirani yako. Lakini Mungu nadhani, Mungu imenipasa, not nadhani, Mungu imenipasa nifanyiwe hivi, imenipasa kwa sababu hii. Kwa sababu hii. Hamakasubi adus. Mungu umesema mateso mwenye haki ni mengi, lakini umuokoa nayo yote. Mungu umesema mwenye haki huanguka mara 7, lakini akainuka tena. Those are the things you must tell God. Sio unafeli leo, unakata tamaa. No, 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 no. Una maandiko ya kutosha. Musa aliwahi kupeleka petitions kwa Mungu. Unajua Musa alimwambiaje Mungu? Mungu alimwambia nafuta na uo watu wote hawa hawataingia nchi Kanaani. Musa akamwendea Mungu. Biblia inasema kaanguka kifudifudi. Akamwambia Mungu, ukiwaua watu hawa ndipo mataifa watasema ya kwamba wewe Mungu huna nguvu. Uliwatoa katika nchi ya Misri ili uwaue jangwani. Ile ni petitions. Mungu alipoona ile hoja akasema no, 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 no. I must not kill them. Hapa ndipo kuna umuhimu wa kujua hilo swala unaolitaka Biblia inasemaje. Unataka hilo swala la kiuchumi, Biblia inasemaje? Unataka uzao, Biblia inasemaje? Unataka uponyaji, Biblia inasemaje? Jaza ya mambo, jaza. Hiyo ni kipengele cha kwanza. Umeshalalamika sasa, umeshalalamika jinsi unavyonyanyasika, umeshalalamika hilo swala ambalo limekufanya utengwe, hilo swala limekufanya ukimbiwe mwingine, hilo swala limekufanya udhalilike, huna heshima, hilo swala limekufanya umie, hilo swala limekufanya hivi. Ukishalalamika sasa unamwambia Mungu, na neno lako linasema. Ndio kipengele tupo sasa. Inakuwaje ile neno lako litimie? Je, wewe Mungu ni muongo? Nenda kwenye kitabu cha Hesabu 23, utakuta Biblia inasema Mungu sio muongo hata aseme uongo. Mungu sio mtu hata aseme uongo. We Mungu tangu lini umekuwa mtu? Yaani unaongea kana kwamba Mungu, oh my God, how I wish. Unamwongea, mwambie Mungu wewe ni, au Mungu wewe siku hizi umekuwa binadamu. Ongea maneno hapo. Hey, Mungu lini umekuwa binadamu? Kwa sababu nimesoma maandiko haya yananiambia hujawahi kuwa muongo, Mungu. Hujawahi kudanganya, hujawahi kuwa muongo, hata hujawahi kuwa binadamu hata ujute. Mbona Mungu mimi wewe umekuwa binadamu? Maybe kwa wengine wewe ni Mungu, mimi kwangu wewe ni binadamu mwenzangu. Kama ni Mungu, Mungu ninaomba oshabadiza ada. Those are the things you must pray deeply like this. No, no, baba, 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 baba. This is not prayer. Deep. You become deep. Alafu baadaye utachukua hiyo petition kutoka kwenye maandiko, kwenye maandishi unaihamishia kwenye maneno sasa, kwenye prayer. You repeat the same thing. Imeandikwa Bwana, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote, usisahau hiyo. Lazima Mungu mbona yako hayaponyi? Umesamehe mtu dhambi zake zote na umponye na magonjwa yako yote. Mbona umekubali kunisamehe dhambi na magonjwa hayapona? Kipi kikubwa kati ya dhambi na magonjwa? Kama umeweza kunisamehe dhambi, mbona magonjwa hayatoki? Maana imeandikwa, Mungu akusamehe dhambi zako zote, akuponye na magonjwa yako yote. Ulinisamehe dhambi ukaniokoa, mbona umeshindwa kuniponya? Ina maana nguvu yako iko kwenye dhambi peke yake. Ask him. Petitions. Express jinsi unavyojifeel. Don't tell people. Jinsi unavyofeel, tell God. Malalamiko yako tell God. Be like David. Kama unaangalia kwa njia ya mtandao, take time, take time. Hapa sio sehemu ambapo unatakiwa uende haraka. Kama unaangalia kwa njia ya mtandao, take time na wewe andika, andika kama ninavyoelekeza. Andika. Kipengele cha kwanza una express unapitia. Express kwenye maandiko. Badala ya kwenda kwa watu, baada ya kwenda kwa majirani, baada ya kujieleza, unapotezaga muda, jieleze kwa Mungu. Daudi ni mtu mzuri ambaye ni mfano kwetu. Alikuwa anajieleza kila kitu. Hata alivyokonda alikuwa anaeleza kwa Mungu. Watu wanavyomcheka alikuwa anasema nimekuwa shutumu kwa watu. Mtu mwingine alikuwa anajieleza vizuri kwa mtu mwenye petitions ni Jeremiah. Mpaka akaandika kitabu kinaitwa Maombolezo. Ile Maombolezo ni petitions za Jeremiah, ni petitions za Yeremia. Andika, Yeremia alijiexpress kila kitu, anavyoteswa kila kitu, malalamiko yake yote akapeleka kwa Mungu. Usipeleke malalamiko kwa watu, peleka kwa Mungu. Ndio inaitwa petitions, iandike. Alafu kipengele cha pili, tafuta maandiko. Mungu alisemaje juu unaopitia? Kwa nini wewe amekuacha hivyo? Mlalamikie Mungu, mbona kwangu iko hivi? Alalamika sana pale. Hiyo ndio inaitwa kulalamika. Not to blame, maana yake kuelezea feeling. Unaelezea unavyo feel, hiyo ndio inaitwa blame. The way you blame people and the way you blame God, they are different. Mungu unamblame kupitia scriptures. Unamwambia mbona ilisema hivi na why inapitia hii. Zile yale why muulize Mungu. Yale maswali when muulize Mungu. Yale maswali how muulize Mungu.
Oh my God, how I wish leo ikawe tarehe ambayo tukiomba itakuwa kama Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27. Mungu akasikia petitions yangu. Mungu akasikia dua yangu. Kasuki pakatiza chida. Are you writing? Are you writing? Are you busy writing? Write down. Don't tell people. Write down. If there is something in your marriage, express it now. Kama umeandika kwenye marriage, lakini nimesema usiandike mawili, moja tu. So mmoja nataka liwe la kirefu. Hata kama utaandika kurasa 4, do it. Express yourself. Kunjuka. Mwaga moyo wako. Acha kutunza vitu moyoni. Mwaga kwa Mungu. Do not be anxious of nothing, but by prayer and petitions let your request be known unto God, not unto men. Unaweka supporting scriptures? Hata kama ukumbuki andiko limeandikwa wapi, lakini unakumbuka Mungu alisemaje, andika hivyo ulisema kwenye maandiko. Andika katika maandiko ulisema, hata kama hujui ni kitabu gani. Write it. Sababu kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya kuna baadhi ya quotes haziandiki andiko gani, inasema ulisema katika maandiko ya manabii. Hata amtaje nabii gani. Ulisema katika manabii, ulisema katika watumishi wa kale. Kuna maandiko yanatoa quotes kama hizo. So unaweza kuquote hivi hata kama hujui kitabu gani, lakini una hakika Mungu alisema hivi. Put it. Haya ndio mambo nataka muwe mnaandika. Deeply Mungu akiona hiyo, na ukienda kwenye maombi yako ikambatana na machozi yako, it will touch God. I want to assure you, God will answer your petitions. How can you be sick miaka yote? How can you be sick? What's wrong with you? Do you think you are a sinner kuliko wengine? Do you think una dhambi sana kuliko wengine? No, kuna mahali hujajua kuendana na Mungu. Do you think unadhani una dhambi sana? Kuna watu wanapona huko ni wana dhambi kuliko wewe. It's not because you are a sinner. I'm repeating again. It's not because you are a sinner. Mungu hajakupa hicho kitu. I think maybe mimi na dhambi sana, ndio maana Mungu hajanipa utajiri. Kuna matajiri huko wanatoa kafara. Kuna matajiri hela zote wanaonga wanawake. So it's not because you are a sinner, no. And then ukiwa unaendelea na ushahidi wa maandiko, twende kipengele kingine. Ukiwa unaendelea na ushahidi wa maandiko, sasa unaingia kwenye ushahidi wa vitu ambavyo sasa hivi havihitaji wewe. Hivi havihitaji wewe. Ni vitu ambavyo watu walishakukushuhudia. Ni vitu ambavyo watu walishakukushuhudia. Endapo uko hapa na ulishaambiwa kitu ndani, either na mwenzako, either na pastor, chochote ambacho umekifanya kwenye ufalme, kiambatanishe. Mungu, kwa sababu hii hata watu wako wamesema ni wewe kutenda hiki na hiki. Mungu, kwa sababu hizi nisikilize. Sihitaji jambo hili kama fahari. Sihitaji jambo hili kama show off. Nalihitaji kwa sababu ya hawa watu wanasema, kwa sababu ya uzima wangu, kwa sababu ya pesa yangu, kwa sababu ya hili nimeweza kutenda hili na niko tayari kutenda hili. Huu ni ushahidi wa vitu ambavyo watu wanazungumza. Ni kama vile wale wazee. Kama wale wazee walimwendea Yesu. Nasema Yesu, huyu akida sio Mwisraeli, ni Mrumi, lakini imepaswa umfanyie jambo jema. Why? Kwa sababu analipenda taifa letu na tujenge hekalu. So watu ambao watu walishakushuhudia, for example mimi kuna vitu ambavyo najua watu walishakunishuhudia kwamba you there is this is this, mambo mazuri. Huwa nikienda kwa Mungu namwambia Mungu, watu wananishuhudia jambo hili, watu wameshuhudia jambo hili, kwa sababu ya hili ambalo limewapendeza watu, endelea kuniweka hai. Nobody can kill me. You don't understand. Ninapokuwa nasimama kanisani, mtu anasimama anasema Bwana Yesu asifiwe. Nikuja mtumishi wa Mungu akafanya hivi. When you are testifying, unanipa reason ya kwenda kwa Mungu mimi. Naomba Mungu, leo nimetoka kanisani. Kuna waumini watatu wameshuhudia kwamba nilipowatabiria imetokea hivi, nilipoombea imetokea hivi, nilipofunga nao ikawa hivi. Mungu, kwa sababu ya hao waumini hata wawili, protect me God. Fight my enemies. I can use the two testimonies to fight my enemies and finish them. So anything ambacho watu wanakishuhudia kwako, use it as a weapon, use it as a prayer petition. And then kipengele cha mwisho ambacho I don't know, kuna wengine hapa labda hujuani na watu. Hii ni practical sasa. Wakati mnaandika na kama umemaliza, nataka umtafute mtu wewe, usitafute mtu ila I don't know, si niwekeje. Yaani usitafutwe ila mtu akutafute. Nyanyuka hapo, tafuta mtu ambao unamjua mkanisani, ambao umekaa naye hapa au yuko mkanisani, ambao unajua kuna vitu fulani vyema anavifanya kwenye jamii au anafanya kwenye kanisa. Nenda alafu mtamkie, mwambie Mungu akujibu kwa sababu ya hii na hii. Go now. Hapo ndo utajua watu hamjuani. Kama kuna kitu anakijua anakifanya chema kinachogusa jamii, kinagusa kanisa, mwambie Mungu nataka kujibu kwa sababu hii na hii. Haya uliyoandika Mungu anaongezea hivi, hakujibu kwa sababu hii na hii. Nenda, do it now. Mwambie kwa upendo, sio unaongea afu unapita. Kwa sababu ya hiki na hiki, haya uliyoandika, ongeza point. Hiyo ndio inaitwa supporting documents, supporting reasons, hoja zenye nguvu.
Mwambie nakufahamu. Ongea naye vizuri. Sio unaongea dakika moja unakimbia. Nakufahamu hili jambo wewe ni kwa sababu ya hili, nakufahamu kwa sababu ya hili, ya moyo wako huu, ya upendo wako huu, ya bidii yako hii. Mungu akujibu zaidi katika hayo uliyoandika. Maliza kwa kumwambia Mungu akujibu haja ya moyo wako. Sababu umempa? Sababu umempa? Sababu umempa? Kama ni unyenyekevu wake, kama ni kutoa kwake, muencourage huyo mtu. Na nataka iwe ni tabia waumini, mwe mna encourageana namna hii, mwe mnafuatana, mnaambia maneno kama haya, huwa unamwambia mwenzako namna hii. Haya mambo ndio yatajenga. Mungu akiyasikia maneno kama haya, Biblia inasema wenye haki wakasemezana, na kitabu cha kumbukumbu kikaandikwa mbinguni kwa ajili ya hao waliosemezana. Unaona kuna watu hapa wanafanya kazi, kuna watu wanasimamia miradi kanisani, kuna watu wanafanya vile. Encourage them. Mwambie Mungu, because of this answer this man, because of this answer this woman. Don't be reminding people about their faults and weaknesses. We are not here to judge. We are here to encourage one another. We are here to exhort one another. In Jesus' name. Somebody shout amen. Kuna mtu amekwambia kitu umefarijika? Kumbe watu wanaonaga kazi yako, eh? Sasa kama hujaambiwa, pole. Mwambie mwenzako, unaonaje tukao unafanya hivi kila mara? Hakuna mtu atakayeacha kuhubiri, hakuna atakayeacha kazi, hakuna atakayeacha ushemasi, hakuna atakayeacha uzee wa kanisa, hakuna atakayeacha kuimba. Maana watu they are encouraged wanavyofanya. Not only be encouraged, zinatumika kama petitions kwa Mungu. Kwamba Mungu imepaswa mtendee huyu kwa sababu hii. Weka ile Luka 7. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia wapi? Kapernaumu. Huyo ni Yesu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, alikuwa mgonjwa, karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee. Hao watu waliokufuata leo wakakuambia maneno, ndo wazee wametumwa kwako. Oh my God, hao ndo wazee wametumwa kwako. Alituma wazee wa Wayahudi kwake. Kwa nani? Kwa Yesu. Kumuomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Kwa nini? Maana analipenda taifa letu na ametujengea nini? Sinagogi. Watu wangapi humu wanajenga kanisa? Watu wangapi humu ndani wananunua viti? Watu wangapi humu kanisani wananunua mapambo? And you know them. Use it as a prayer petition. But you don't pray for them. Why? Tunasubiri tu siku ambapo aje kanisani. Tulijua tu. So unajua sasa hivi aje kanisani, but hukujua kama huyo mtu alikuwa anasimamia ujenzi. Haukujua mtu kama alijenga ofisi ya kanisa. Haukujua mtu kama alinunua TV. Haukuwahi kujua. Sasa hivi unajua amerudi nyuma, ndio unachokijua. How are we becoming witches in church? Imagine mimi hapa nimekaa, mtu anafanya yote, anasubiri tu arudi nyuma, ndio anaanza kumwataki. Alafu sijawahi kumpelekea Mungu nikamwambia, ukiangalia hapo kuna watu wamefanya hivi. Huko kwenye vioo watu mnaenda tu mnaweka vitu vyenu, hamjui nani ametengeneza. Uliza siku nyingine. Nafikiri mmenielewa. Now hiyo karatasi yako nahitaji uje nayo madhabahuni hapa. We are going to pray leo. Kimbia huo mstari wa kwanza. Kabasata bayados. Now listen, tunaenda kwenye kitabu ambapo tunaenda kumwangalia mtu mwingine aliyekunjua petitions mbele za Mungu. Tunaenda kumwangalia Hezekia. Wafalme wa pili 19 kwanza sura 14. Na mnajua maana ya waraka? Nini tofauti ya barua na waraka? Barua na waraka tofauti yake ni moja tu. Tofauti ya barua na waraka ni urefu wa huo ujumbe. Ule ujumbe mfupi unaotuma unaitwa barua. Ila inapokuwa kwa urefu na maelezo mengi unaitwa waraka. Na ndio maana tuandiki barua ya Paulo kwa Wafilipi ni waraka, kwa sababu ni ina combine vitu vingi mle ndani. So angalia waraka, angalia. Aha, angalia. Hezekia, basi Hezekia akapokea waraka katika mikono ya wale wajumbe. Okay, weka waraka kwenye mkono wako. Una waraka wako? Akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana. Na wewe uko wapi sasa hivi? Akaukunjua mbele za Bwana. Na wewe kunjua? Neno kukunjua mbele za Bwana sio hivi. Bwana yuko wapi? Wao tunajuaga kiroho Bwana yuko. Aya, kunjua kwa Bwana. Anayetakiwa kusoma sasa hivi ni nani? Ndio maana Biblia inasema let your request be known unto God, not people. Now, akakunjua mbele za Bwana. Na Hezekia akaomba mbele za Bwana. Tutaenda kuomba. Akasema, e Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu mfalme wa dunia zote, wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi, na kadhalika na kadhalika. Utaenda mpaka mstari wa ngapi? Wa 34 kwa wakati wako, okay? Lakini point yangu ni nini? Utaenda mpaka mstari wa 37, sasa 34 kwa wakati wako. Hapo walikuwa wamemwandikia mashtaka Hezekia, wakisema atakufa, wakisema watawaua, Wataua Waisraeli, wakamtukana na Mungu wake, wakamdharau Mungu wake. Haya ndio ulioandika na wewe hapa. Mama ambavyo Mungu wako anadharauliwa, si ndio ulioandika? Mama ambavyo wanavyokutukana, si ndio ulioandika? Jinsi unavyoumia, si ndivyo ulivyoandika? You did well. Kwa hiyo haya mambo walimwandikia Hezekia. Alitishwa na mjumbe mmoja anaitwa Senakeribu. Huyu jemedari akamwambia, hey, Hezekia, I'm coming to kill you. Biblia inasema hakumwambia kwa maneno ya kawaida, alituma waraka mrefu, na kwenye waraka ule akamtukana na Mungu. Imagine. Akamwambia Mungu wako hana kitu, miungu hawezi kuzidi miungu yetu. Na haya ndio mambo mnaopitia, watu wanasema Mungu wako yuko wapi? Did you write? Kama hujalalamika kwenye waraka wale, hujui maana ya petitions. Maana akasema Yeremia, I mean Hezekia akuchana. Alichokifanya aliuchukua waraka akaenda nao wapi? Hekaluni. Akaukunjua mbele za Bwana. Afa akaanza kumwambia Mungu, wewe Mungu ujuae. Akaanza kumpa Mungu sifa. Ndio maandiko niliyokuwa nakwambia. Maandiko ya kwenda kinyume na hayo unayopitia. Are we ready to pray? Nataka leo umwambie Mungu, kama ukiweza kuomboleza, omboleza kama Yeremia, lakini mwambie Mungu, so deep, I'm so tired. I need to see you today. Haya maombi utakuwa na shuhuda. Upande huu unatafuta watu. Haya maombi utakuwa na shuhuda. Haya maombi Mungu atashuka. Uko tayari kuomba kwa uzito? Uko tayari kuomba kwa uzito? Inua kwa Bwana. Sema, Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiyo Mungu muumba mbingu na nchi. Haya yote yanayoniumiza, haya yote yanayoninyima raha, yanayoninyima heshima, nimeambiwa sina lolote, si chochote. Mungu wangu yuko wapi? Nimefanyiwa dhihaka, nimebezwa, nimeambiwa vitu vya ajabu na kunjua waraka mbele ya uso wako. Mungu, ninachokijua ni kwamba haujawahi kushindwa na lolote. Hujawahi kushindwa na lolote. Hujawahi kushindwa na lolote. Wewe si binadamu hata ujute. Wewe si binadamu hata useme uongo. Najua hujawahi kudanganya juu ya hii hali yangu. Sasa Mungu, inuka. Ni wakati wako wa kuonyesha nguvu zako. Kama utaonyesha nguvu, ndipo maadui hawa wataendelea kujua hayupo Mungu wa kweli. Ndipo watu hawa wataendelea kusema hakuna Mungu wa kweli. Uko wapi Jehova? Ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Prayer, mwite Mungu. Sauti yako, paza sauti. Petitions ni kupaza sauti. Rudia, mkunjulie Mungu haraka. Mwambie Mungu napitia haya, mweleze peke yake. Sauti yako sisikii, sauti yako sisikii, sauti yako sisikii. Lia mbele za Mungu, omboleza kama Yeremia. Kayaba, acha kuwa mwilini, be spiritual. Kama umechoka kweli na huo ugonjwa, kama umechoka kweli nayo madeni, kama umechoka kweli na hiyo shida ya kiafya, kama umechoka kweli na hiyo shida ya kiroho, kama umechoka kweli na hiyo demotion, kama umechoka kweli na huo ushirikina, karabashakabakato kerus shekebakatagados mentedededededa korabasakatakato jelekatus rakakakatatoto paratatatoso jikutukutarabako nisukita ritoseketo sheina katuza maada marus parus jikatarados. Mwambie Mungu, omba kana kwamba ni wewe peke yako kwa madhabahuni, hakuna mwingine pembeni yako. Omba kana kwamba huna nafasi nyingine. Yes. Hey! Shakabaya. Hey! Sakabakatos. Hika kakakidika. Wewe uketie juu. Maandiko yanasema unawacheka wale wakudhihakio. Hey! Patia tuza. Shentekina. Mwambie Mungu, kama umeandika petition inahusu watoto wako, inahusu uzao wako, mwambie Mungu je kushindwa. Kama petition yako inahusu tumbo lako, inahusu kupata watoto, hajawahi kushindwa. Aliyemwezesha Hana, akamwezesha Sara, akamwezesha Rebeka, na yeye yule jana, leo na hata milele.
Dahado mande terekisha shoiba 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 shakabahatos retusa tatakato maide katus maidakato perusa takapahatos rabosatatatos perunus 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 perusa takabaradas perutakaparadisho raitokoprakatos. Mwaga moyo wako Yesu, kwa sababu ya hali nadhihakiwa, nachekwa, nasimangwa. Hey! Kwa sababu ya hali jina lako haliaminiki kwetu. Kwa sababu ya hali hata watu wetu hawakuamini, hata ndugu hawakuamini wewe, hata wataki kuokoka. Kwa sababu ya hali yangu, waambie Mungu, kwa sababu ya hali yangu hata watu hawataki kuamini kwamba unaponya, watu hawataki kuamini kwamba unaokoa, watu hawaamini tena kama unabariki. Kwa sababu ya hali yangu, kwa sababu hii, lalamika mbele za Bwana. Shekebaketayaba, muulize Mungu, hivi hali yangu uliiweka ili watu wasiokoke? Hivi hali yangu uliiweka ili watu waondoke kwako? Hivi hali yangu unaiacha hivi watu wasiwe na imani na wewe? Kwa nini mimi niwe ni kikwazo na kibao cha kuwapeleka watu nyuma, cha kuwafanya sikuamini? Nataka niwe sababu ya watu kukuamini. Nataka niwe sababu ya watu kuwa na imani. Kaya masa, badilisha maisha yangu. Karaba, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zako. Somebody pray, pray, pray to the Lord. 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 Pray, pray to the Lord. Kaya masokopo. Come on, shapa baba. Prakatosaka. Rakakakato. Rashukapaya. Prayer. Prayer. Shaparakatos. Ramasoko. Omba kana kwamba hakuna opportunity tena ya kuomba. Omba kana kwamba hakuna nafasi ya kuomba tena. Wakilisha haja zako. Shaka maradoso paraka taka tokoto reta tatata reto tato tata para taka tokotita parata tatata para tatata. Pray, pray somebody. Rako takata. Pray like never before. Pray like you never pray again. Pray like you never have chance to pray again. Pray like you know. Pray like you know. Yakapatos rikotokopo ratatatata retatatatato paratatote ratatatata. Kai, somebody pray. Fanya unavyoweza. Pray to the Lord. Pray to the Lord. Pray. Pray. Dada omba, kaka omba, mama omba, lia mbele za Bwana. Hilo jambo hakuna kusaidia. It's only God. It's only God who is going to be rescuer of your situation. It's only God who will intervene in your matter. It's only God. It's only God. Karabasoko. Prayer and petitions. Present your petitions. Present your petitions. Present your requests. Present your prayer unto the Lord. Pray to the Lord. Pray to the Lord. Pray to the Lord. Pray to the Lord. Prayer. Sakabadakatos. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Tatizo limekaa miaka 10. Shida hiyo imekaa miaka zaidi ya 12. Hiyo hitaji lako umelisubiri miaka yote. Umepewa nafasi sasa. Ongea na Bwana. Teta na Bwana. Teta na Yesu. Teta na Bwana. Teta na Bwana. Teta na baba yako. Kwa jina la Yesu. Teta na baba. Mwambie umechoka. Yesu kapaka. Biblia inasema katika Filipi, msijisumbue tena. Maana yake msumbuke tena. Do not be anxious of anything, but in every situation, by prayer and petitions, let your requests be known unto the Lord. Pray to the Lord. Pray to the Lord. Pray to the Lord, somebody. Pray to the Lord. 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 Shababababosata. Machozi yako yatageuka furaha. Hey! Malalamiko yako yatageuka nyimbo za pambio. Hey, sakaparatoso. Maumivu yako yatageuka raha na amani. Shekebahatos, shekebeketekitos, rasokobo. Pray to the Lord. Petitions hautegei.
Maombi ya petitions hautegei. Haya sio maombi ya kutegea. Haya ni maombi ya kujimwaga. Jiachie mbele za Bwana, jimwage, jielezee, jielezee. Nini unapitia? Eleza, eleza yale machungu, yale maumivu, yamwage hapa madhabahuni. Oh, hey, hey, hey. Yamwage madhabahuni. Shekera diados. Yes, yes, yes. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Kama utaomba leo, utaomba lini? Jimwage sasa. Hey, kababa baba baba. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Shakabababo satakata. Rakata, rakata, rakato, rakapakatos. Come on, pray. Call upon the Lord. Pray to God. Pray, pray to the Lord. Pray to God. Invite him. Invite him in your matter. Let him intervene. Let him intervene. Shakabakatos. Meshuva alakatos.
Kasuke peke kala kapo sekete. Rakata kotoa, ratoska paradia kato, lekoto tekapa, lekuska paradia, leketo lonto, paranda paradia, lakoska para andakato, lekento tokoho, rakito rama, paruska maanto, karita payakosha, pantoska haya, leketo posha kapa, yakanto.
In Jesus' mighty name. Kunja waraka mbele za Mungu. Kunja mbele za Mungu. Kunja mbele za Mungu. Juu, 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 juu. Sema nasimama kama Hezekia. Na kunjua tena waraka. Waraka ambao nimeandika mambo mengi ambao shetani anaishtumu. Nimeandika mambo mengi ambao shetani wajumbe wake wananirushia, kama vile Hezekia alivyokunjua waraka ambao Senakeribu jemedari wa majeshi alikuwa amemtisha. Lakini maandiko yanasema baada ya hapo Mungu aliingilia kati akawapiga maadui. Mwambie Mungu ingilia kati nao, nao, nao. Sauti yako haitoshi. Sauti yako haitoshi. Mambo unayopitia na sauti yako viendani. Maumivu ulionayo na sauti unayotoa viendani. Yes.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Kama sio wewe utaingilia kati, nani mwingine afanye? Kama sio wewe Bwana kuwasulubu wale maadui zangu, kama sio wewe Bwana kuniponya, kunifungua, kuniweka huru, kama sio wewe Bwana kuondoa tatizo hili, kuondoa ugonjwa huu, kuondoa haya madhara, kuondoa hii tatizo ambalo limekuwa sugu, kama sio wewe Bwana kuingilia kati, kama sio wewe Bwana kuingilia kati. Hezekia alipoonyesha waraka, alipokunjia waraka, akaeleza dhidi ya maadui walichokuwa nikifanya, e Mungu wa mbinguni ukaingilia kati. Nani mwingine atende kama sio wewe kufanya? Usiponyosha mkono wako, mkono upi utanyoshwa? Usipojibu wewe, nani atajibu? Usiponidhuru wewe, nani mwingine Bwana? Usipotenda mema, nani wa kunitendea mema? Usiponitembelea Bwana, nani wa kunitembelea?
In Jesus' mighty name.
Amen.